Mradi wa REA kumradhi. Wizara ya Nishati na Madini nchini imemwagiza mkandarasi anayetekeleza mradi wa nishati ya umeme vijijini REA awamu ya tatu, kampuni ya Nipo Group, kukamilisha mradi huo ndani ya miezi 16 ili kuwawezesha wakazi wote wa mkoa wa Mwanza kunufaika na huduma hiyo. Henry Kavirondo anatuelezea zaidi.
Mradi huu unaanzia hapa katika kijiji cha Nyamatara wilayani Kwimba mkoani Mwanza, ambapo vijiji 174 vinatarajia kunufaika na mradi huo ifikapo Aprili mwaka 2019, na ifikapo mwaka 2021 vijiji vingine 169 vya mkoa wa Mwanza vitakuwa vimeshanufaika. Mradi huo umezinduliwa na naibu waziri wa nishati na madini Dr. Medard Kalemani.
Mradi huu utachukua miezi 24 kwa vijiji 174, lakini nataka wakamilishe kazi mapema. Baada ya hapo vijiji vilivyobaki 169 kwa mkoa mzima navyo vitaanza kupelekewa umeme mwezi Machi 2019.
Tuhakikishe mkandarasi unapoingia kwenye eneo la kijiji, kutana na halmashauri ya kijiji, wape mpango mzima ulivyo ili muweze kushirikiana. Kama kuna changamoto ambayo kwenye ngazi hiyo imekuwa imewazidi, basi panda ngazi inayofuata.
Kwa upande wake, meneja wa shirika la umeme Tanzania TANESCO kanda ya Ziwa Amos Maganga amesema mradi wa nishati ya umeme vijijini REA awamu ya tatu ukikamilika unatarajia kuwapatia huduma ya nishati hiyo zaidi ya wateja 72,000 mkoani Mwanza.
Kwa kweli niseme kwamba umeme ni pesa. Kwa hivi sasa anzeni kujiandaa kuweka viwanda vidogo vidogo, vikiwemo viwanda vya kuchomelea, vikiwemo viwanda vya kuchonga na mambo mengine.
Tumeleta mkandarasi mpya ambaye tuna imani kwamba atachapa kazi na kufanya kazi kama serikali ilivyoagiza. Sisi tutakuwa nyuma yake kumwangalia, na akionekana na yeye afanye kazi vizuri, basi tutasema huyu hatufai na tutamuondoa.
Tunashukuru serikali kwa kutuona sisi, kumbe nasi tunafaa katika jamii, maana tuliona kama tumetengwa vile, tuko mbali, tuko kama gizani kule, tulijihesabu kama tuko kuzimu.
Kuanzia na kata ya Ngula, Mwabomba na maeneo mengine mpaka kwa Mashimba huko. Waheshimiwa madiwani, naomba mtoe ushirikiano, muwe karibu na wataalamu wetu.
Kutoka wilayani Kwimba, Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Watanzania.